Akitoa taarifa hizo, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani amesema tukio hilo limetokea Januari 2 majira ya saa 9 mchana.
Matrida Kalibi aligundua kujinyonga kwa mtoto wake ambaye anayeitwa Christina Frank Kalilo kwenye chumba alichokuwepo anacholala. Chanzo cha kifo hicho au cha kujinyonga ni msongo wa mawazo kutokana na kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Akitoa taarifa ya mafanikio ya jeshi hilo kwa mwaka 2024, Kamanda Ngonyani amesema.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 8,064 ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2023 ambapo jumla ya watuhumiwa 7,931 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia ya mtandao na dawa za kulevya.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi.
Tushirikiane katika kubaini, kuzuia na kutokomeza uhalifu mkoani kwetu kuanzia ngazi ya familia mpaka mkoa. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linaendelea kupinga na kukemea vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.